Mungu na unataka baraka zako mpaka umwelewe Mungu. Na utakapomwelewa Mungu tena mpaka ujue shetani kazi zake, alikuja kuiba na kuua na kuharibu. Sasa kama utapendelea kuharibiwa, utakaa tu hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua watu wameenda na wakazoea maombi, hawatafuti Mungu. Maombi watu wamezoea hiyo, bora malombi, lakini bila kufundishwa neno la Mungu na uelewe huyo Mungu vizuri. Na kama ni shetani umwelewe vizuri, shetani umwelewe. Maana kuna watu wameenda mpaka wakafika pande ile, atakuzungumzia kama ni mtu wa Mungu, lakini si wa Mungu. Haja yake ni kukuharibu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kitu cha muhimu ni wewe mwenyewe. Wanaeleza watu vizuri, hakuna kitu ati nitakulazimisha. Silazimishagi mtu injili. Nihubiri injili ukubaliane nayo ubarikiwe. Nihubiri injili upingane nayo, hata wapinzani walikuwa kutoka zamani. Haleluya.
Amen.
Utapiga injili itapita, utapita baraka zako mpaka mwisho wake. Utakuja kuona ho, kumbe ni kweli. Maana watu wanangojea mpaka mtu aone mwingine yule ametangulia abarikiwe, ndio anasema kumbe hapa kuna Mungu. Sasa ni saa ngapi hapo? Utakuwa umepotea. Bwana asifiwe sana.
Amen.